Makofi mazuri kwa mchungaji. Haleluya, makofi mazuri. Amen. Amen.
Amen. Amen. Tunaweza kuketi. Bwana abariki sana. Asubuhi ya siku ya leo nimeokoka na furahia Kristo kwa sababu ya neema yake imenileta mpaka umbali huu. Na nafurahia kuitwa mwana wa Mungu. Ningetaka tujifunze tu kuhusu spirit of familiarity. Spirit of familiarity. Kuna andiko ningetaka tukaweze kusoma Leviticus 10 verse 1 to 4, na kisha tutasoma Numbers chapter number 12 verses 6 to 10. Leviticus, Mambo ya Lawi, sura ya 10 mstari wa kwanza hadi mstari wa 4. Naweza kusoma. Then Nadab and Abihu, the sons of Aaron, each took his censer and put fire in it, put incense on it, and offered profane fire before the Lord, which he had not commanded them. Verse number 2. So fire went out from the Lord and devoured them, and they died before the Lord. And Moses said to Aaron, this is what the Lord spoke, saying, by those who came near me, I must be regarded as holy. And before the people, I must be glorified. So Aaron held his peace. Then Moses called Mishael and Elzaphan, the sons of Uzziel, the uncle of Aaron, and said to them, come near, carry your brethren from before the sanctuary out of the camp. Numbers chapter number 12. Don't forget, I'm teaching about the spirit of familiarity. Sijui tutauita aje hiyo roho kwa lugha ya Kiswahili, lakini ni roho ya uzoefu. To be familiar, kuelewa sana, kujua sana. I'm so familiar with so and so. Ninamjua sana. Numbers chapter 12, verse number 6 to verse number 10. Numbers 12, 6 to 10. Then he said, hear now my words. If there is a prophet among you, I, the Lord, make myself known to him in a vision. I speak to him in a dream. Not so with my servant Moses. He is my faithful in all my house. I speak with him face to face, even plainly, and not in dark saying, and he sees the form of the Lord. Why then were you not afraid to speak against my servant Moses? So the anger of the Lord was aroused against them, and he departed. And when the crowd departed from above the tabernacle, suddenly Miriam became leprous, as white as snow. Then Aaron turned toward Miriam, and there she was, a leper. Jambo moja ningetaka niseme ni ya kwamba vita kubwa wana wa Israeli walipata kuzipigana ndani yao, within themselves, katika safari yao kuingia katika ile nchi ya ahadi, ilikuwa ni vita za kupigana na roho wa familiarity with God, kumzoea Mungu. Hiyo ndio vita kali ile miaka 40 wana wa Israeli walitumia pale jangwani.
Hiyo ndio vita ilikuwa inapigana ndani yao. Uzoefu kwa huyu Mungu. Being so familiar with this God. And the Israel became familiar with Yahweh, Jehovah. Wakamzoea kiasi ya kwamba waliuda miungu mingine. Wakataka kuwa na a taste of a different God. Sababu ya the way they have become familiar with this God. The same same thing ambayo ilifanyika na wana wa Israeli, it is also happening to the church of Jesus Christ. Bwana asifiwe. Walipata kuwa hata wazoevu kwa mtumishi wa Mungu Mose, na wakawa hata hawana respect kwake. Praise be the living God. Kuna mambo mengi ambayo tutaguzia kwa ufupi ama kwa zile dakika Mungu atanipa kusimama hapa. Jinsi ambavyo huyu roho wa uzoefu anafanya kwa kanisa la Kristo. Lakini kabla tufike hapo, ningetaka tufunguliwe Mark 6 verse 2 to 6. Marko 6 mstari wake wa pili mpaka mstari wake wa 6. Tumesoma scriptures mbili from the Old Testament na tutasoma scriptures zingine mbili in the New Testament. Mark chapter 6 verse 2 to 6, the Bible says, "And when the Sabbath had come, he began to teach in the synagogue. And many hearing him were astonished, saying, 'Where did this man get these things? And what wisdom is this which is given to him? And such mighty works are performed by his hands.' Verse 3, "Is this not the carpenter, the son of Mary, and the brother of James, and Joseph, and Judas, and Simeon? And are not his sisters here with us?" So they were offended at him. But Jesus said to them, "A prophet is not without honor except in his own country, among his own relatives, and his own house." Now he could do no mighty work there, except that he laid his hands on a few sick people and healed them. And he marveled because of their unbelief. Then he went about the village in circuit teaching. Ya kwamba hawa watu wa mahala ambapo Yesu aliweza kuzaliwa walipata kuwa na maswali chungu nzima, wakiona ile hekima ambayo Yesu alikuwa nayo, na wakaanza kuulizana, huyu sio yule kijana wa yule mseremala? Si huyu ni yule kijana ambaye akikuwa tunamuona? Si ndugu zake ni akina Simeoni? Si hata dada zake ndio hawa wako pamoja nasi mahala hapa? Bible imesema ya kwamba wakajikwaa kwake, they offended themselves, wakajikwaa kwake. Na Bible inasema ya kwamba Yesu hakufanya miujiza mingi mahala pale. Kwa sababu ya kitu gani? Kwa sababu ya the spirit of familiarity. Si huyu ni kijana ambaye tunamjua? Si hata akikuwa tunamuona? Si dada zake ndio hawa wako karibu na sisi? Si ndugu zake ndio akina Simeoni, akina Judasi? Nadhani hata walikuwa wanasema, si hata akibeba bao tulikuwa tunamuona? Si hata kuna siku ingine wamepigana na kijana wangu hapa chini? Hii ujuzi wote amepata wapi? The Bible says their hearts were full of unbelief. Na mahala pale Yesu Hakufanya miujiza mingi. Kwa sababu ya gani? They were so familiar with him. Walimzoea, walimjua sana. Acts chapter number 5 verse number 2. Acts 5 verse number 2. Ni scripture yetu ya pili tutasoma in the New Testament. Acts 5 verse 2. And he kept back part of the proceeds. His wife also being aware of it, and brought a certain part and laid it at the apostles' feet. Praise the Lord. Ile vita kubwa kanisa la Kristo linapitia, it is the spirit of being too familiar with God. Kumzoea Mungu, kuwa familiar na yeye, ndio vita kali ambazo kanisa la Kristo linapitia. Na ningetaka tukaweze kuyaelewa madhara yake sana katika maisha yetu kama Wakristo. Wakati ambapo roho wa uzoefu anapofanya kazi kwa maisha ya watu wa Mungu. Bwana wetu apewe sifa. Na ningetaka tuchukue mtu kama Judas ambaye tunamjua alikuwa kati ya wale wanafunzi 12 ambao Yesu Kristo aliweza kuwachagua na wakaweze kuwa msaada katika huduma yake. Na tukichunguza katika maisha ya Judas, nilikuwa ninaipitia pitia na kuna mambo ambayo nilinakili mahala hapa ya kwamba Judas alionekana kana kwamba ni mtu alikuwa wa kutumainiwa, kwa sababu kati ya wale wanafunzi 12 hakuna hata siku moja they criticized him. So he looked to be a person who can be trusted. And I think that's why Jesus, although he knew his heart, alipewa chodo ya sadaka katika huduma ya Yesu, because he was the treasurer. Jambo lingine Bible inatuambia in the book of John ni ya kwamba Judas ndiye ambaye alikuwa anabeba chodo ya sadaka katika huduma ya Yesu. That is John 12 verse number 6 na John 13 verse 29. Zingine nitazitaja tu, utaenda kuzisoma. Tunachambua chambua maisha ya Judas, sababu kile ambacho kilifanya wakaweze hata kuachana na Kristo kwa njia ambayo inafaa ni kwa sababu ya kumzoea. Praise the Lord. He became too familiar with the man Jesus Christ. Judas alikuwa mfanyabiashara mzuri sana, na ilikuwa inahitajika ujuzi na uwezo na uvumilivu mwingi kuweza kumanage the financial affairs of Jesus. Na hiyo cheo kikawa na Judasi Iskarioti. Na jambo lingine, Judas did not have a money problem. Judas had a spiritual problem. Praise the Lord. Praise the Lord. Judas did ministry. Alifanya huduma vizuri. In Matthew 10 verse 1, the Bible says, he called his 12 disciples and gave them authority over unclean spirits, so they could cast them out and heal every kind of disease and sickness. Those 12, Judas was inclusive. Alikuwa ndani. Alifanya kazi ya huduma jameni. Bwana apewe sifa. Judasi Alishuhudia mapepo ikitoka ndani ya watu na pia yeye akiikemea. Judasi alishuhudia watu wakifunguliwa macho. Praise the Lord. Judasi alishuhudia watu wakifufuka kutoka kwa makaburi. John 11, he was there present when Lazarus ambaye alikuwa amenuka akiwa kaburini akifufuka kutoka kwa mauti. Judas was present. Judas aliona Yesu akikomesha mawimbi ya bahari in Luke 8 verse 22 to 25. Wakati Yesu Kristo alisema peace be still wakiwa katikati ya bahari. Judas was present. He was there. Praise the Lord. Atukuzwe Kristo. Hata wakati Yesu Kristo alitembea juu ya maji, Judas was there. He was a witness. He was present. Judas alikuwa mmoja wa wale wanafunzi baada ya watu 5,000 kulishwa na Yesu, kuchukua kikapu kwenda wakichukua mabaki kutoka kwa samaki watano, mikate mitano, sorry, na samaki wawili. Judas was present. Alikuwa mmoja wa wale 12 walienda na chodo 12 wakiokota yale ambayo yalibakishwa after 5,000 men were fed by Jesus. Judas was present. Judas followed Jesus Christ day in, day out, like others, for 3 good years. He was with others for 3 years. Praise the Lord. So it is not a wonder ukute mtu wa Mungu is in the ministry, is with Jesus, na huyo mtu aweze kuangushwa na roho ya uzoefu, the spirit of familiarity. Hata kama hayo mambo yote tumeyasema kuhusu Judasi, however, ambia jirani yako, however, alikuwa na tabia of a saint, but in his heart he was a sinner. He had a behavior of a saint, but his heart was a heart of a sinner. Moyo wake ulikuwa ni moyo wa mtenda dhambi. We are spirits. Our God is spirit. And he understands the matters of our hearts. Praise be the living God. Atukuze Kristo. Na tunasoma kutoka kwa Judasi ya kwamba hata kama alikuwa na the greatest spiritual privileges, they were neutralized by familiarity na roho wa uzoefu. And therefore a Christian, a child of God, can have many spiritual privileges at his or her disposal. But due to spirit of familiarity and neutralize all those spiritual privileges. Na sidhani hata katikati yetu wale ambao tuko hapa kuna mmoja hata ameoja kuota ya kile ambacho Judasi alikuwa nacho. Having Jesus all through, being in the ministry, even casting out demons, healing the sick, feeding many people with few provision Of bread and fish. But all that was neutralized by the spirit of familiarity. Roho wa uzoefu ambao huu mtu wa Mungu alikuwa nao, ambaye ni Judasi. Judas understood the truth and he posed as a believer. Praise the Lord. Alikuwa ndiye tunaweza kumuita the cleverest hypocrite tangu dunia iumbwe. Bwana asifiwe sana. The cleverest hypocrite. Kwa sababu nobody suspected him. It is only Jesus who knew his heart. It's only Jesus who knew his heart. He was close to Jesus, but still unchanged. He was hearing the word, but still unchanged. Kwa hivyo roho wa uzoefu huwa unamfanya mtu wa Mungu hata kama anasikia neno, hata kama ananena maneno ya Mungu, hata kama anashuhudia makuu ambayo Mungu anafanya na amefanya, huyo mtu moyo wake unakosa kubadilika. Familiarity leads the heart of that kind of a person to be unchanged. And how many people know that we are called by God who is unchangeable and who expects us to be changed, to be transformed and become like him? That is the motive of God sending his son for us, that when we believe in him, our hearts should be changed from hard hearts, unbelieving hearts, struggled hearts, barren hearts, to be transformed, to be changed and become soft hearts. The hearts ambao Bible inasema dhabihu hizi Mungu hazidharau. A broken heart and a contrite spirit. Mungu huwa anatazamia mioyo yetu ikaweze kubadilishwa. But Judas, hata katika hali yake ya huduma, his heart was not changed. But outside, nobody could have understood. And what caused his heart not to be changed, even if he was with Jesus, it is the spirit of familiarity. He became too familiar with this Jesus. We can become too familiar with God. We can become too familiar with the Word of God. You find us sitting down before the teachings of the Word, but that Word is not changing us. It's not molding us. It's not designing us to be like God. Because when man sinned, the Bible says, he was created in God's image and likeness. But after sinning, he changed that form. Alibadilika, akaacha kufanana na Mungu. Because he was a spirit. His spirit changed. It was no longer in the image and likeness of God.
Took another nature, the nature of Satan, the nature of sin. He lost the image and likeness. Although nowadays, not nowadays, but always, watu huyo scripture huwa wanatia watu nguvu nao. Ati unajua ninakuangalia hivi ninaona Mungu. Hello? Because the Bible says you are created in the image and the likeness of God. Ati nikikuona hivyo ninaona Mungu. Wewe unadanganya. Unless unaona spirit yake. Wacha kutuambia ukiona masikio, ukiona macho, ukiona miguu, la hasha. Man in the spirit lost the nature and likeness of God because of sin. And that's why he sent his son, so that the nature of our hearts ikaweze kuwa transformed, ikaweze kuwa changed. Oh my. Hebu tusome hiyo scripture ndiposa tukaweze kuelewa vizuri. I think it is in the book of Ephesians. Ephesians chapter 4. Ephesians chapter 4. Tusome mstari wake wa 22 mpaka 24. Ephesians chapter 4, 22 to 24. That you put off concerning your former conduct the old man. Man is a spirit. Man is a spirit. Hapo Bible haijasema human, imesema man. Human being ni wewe ambaye ni spirit inside a what? Inside a body ambao ni mchanga. Unaitwa human. Bwana asifiwe sana. Are we together? Yes, wale ambao wamesoma sana huwa wanasema human imetoka kwa Hebrew word. Imeshikana majina mawili, human. Hu inasimamia humus ambao ni soil, and man which is spirit. Kwa hivyo human being, it is a man inside a, tuite aje? Yes, man is a spirit although he lives in a physical body. Kwa hivyo ukiangalia jirani yako humuoni, lakini unaona mwili wake. Kile unaona ni mchanga. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. All of us are spirits, but we reside inside a physical body ambao ni mchanga. Kwa hivyo Mungu akaona wengine wapatie kimchanga kingi, wengine mchanga kidogo. Bwana asifiwe sana. Ambia jirani yako tofauti yangu na wewe ni mchanga tu. Size ya mchanga. Bwana apewe sifa. Praise the Lord. But we are spirits. Man is a spirit. And God is so much concerned with our spirits. Because the spirit is eternal. A spirit does not die. Atukuzwe Kristo. And therefore, wakati ambapo mtu alifanya dhambi, alichukua a nature ambayo haikuwa inafanana na ya Mungu. And that's what the Bible says, that you put off concerning your former conduct the old man, which grows corrupt according to the deceitful lust. That is the old man. Kabla hujapokea Kristo, huyo mtu, that spiritual man, ambayo sana sana kwingi Bible inaita heart. Bwana asifiwe sana. That is a spirit. That is you. Maandiko inasemaje? And be renewed in the spirit of your mind. Continue. And that you put on the new man, which was created according to God. So when man sinned, Aliacha kufanana na yule aliumbwa na Mungu. Kwa hivyo wakati ambapo tunaokoka, tunabadilika tukarudie yule mtu, haleluya, aliyeumbwa na Mungu. That's what the Bible says, which was created according to God in true righteousness and holiness. Kwa hivyo tunaokoka, tunakubali Kristo, ndiposa Mungu akaweze kuturudisha mahala ambapo tulikuwa, righteous and holy, without blame, without spot, sinless. That is the will of God. Atukuzwe Kristo. But due to the spirit of familiarity, unakuta ya kwamba wengi hawabadiliki. Their nature is not changed. People could see Judas na waone kana kwamba ni the same with the other disciples. But the problem was his heart, the nature of his heart. He was still a sinner. He was unchanged because of the spirit of familiarity. Kuzoea Mungu. Ambia jirani yako kuna shida kuzoea Mungu. Bwana asifiwe. Ni mambo gani ambayo inasababisha kuzoea Mungu? Number one, kuwa mtoto kwa mambo ya Mungu. Being a baby in the things of God inasababisha familiarity in the life of a Christian. Number two, not observing order in God's house. Kukosa kutambua the order in the house of God. And number three, being a carnal Christian. Kuwa Mkristo wa mwilini. Hayo mambo matatu inasababisha mtu wa Mungu kuwa na uzoefu wa Mungu. We become so familiar with God. Familiarity causes us to get comfortable in sin. Kuwa na uzoefu wa Mungu huwa inafanya mtu kuwa comfortable akiwa katika dhambi. Ukiona mtu anaendelea kufanya dhambi siku baada ya siku, mwezi kwa mwingine, na huyo mtu ako comfortable, hata kama anakiri Kristo kama mwokozi wa maisha yake, huyo mtu ako chini ya kifungo cha roho anaitwa spirit of familiarity. It makes a person to be comfortable with sin. Na inafanya mtu akose kuelewa madhara ya dhambi. He loses the perspective of sin and its consequences katika maisha yake. It's because of the spirit of familiarity, to become too familiar with God. And therefore hata mtu hawezi akajitahadharisha kwa dhambi, kwa sababu hata madhara ya dhambi haioni, because he has become so comfortable in sin, kwa sababu ya kushikwa na kukamatwa na kufungwa na roho wa uzoefu, kumzoea Mungu. Become too familiar with God. Bwana wetu apewe sifa. Bwana wetu apewe sifa. Roho wa uzoefu huwa pia anausababisha sisi kukosa kutambua who God really is. You lose perspective of who God is in our lives. Familiarity inafanya nini katika maisha ya mtu wa Mungu? Number one, Inasababisha mtu akose kuwa na kicho cha Mungu na vitu vitakatifu. Kicho ni reverence. Inafanya mtu wa Mungu akose kuwa na kicho cha Mungu na pia vitu za Mungu. Wakati Yesu Kristo alichukua mjeredi in the book of John chapter number 2 from verse 16, alikuta wale watu wakifanya biashara zao katika nyumba ya Mungu. This was because they were too familiar with this God, and therefore they could not revere the holy things of God, even the holy house of God. Hawakuwa na kicho cha mambo ya Mungu. Familiarity inasababisha mtu hata akikula fungu la kumi hana ile kicho ndani yake. The reference that I cannot take the things of God. He has allowed me to take the remainder of the 90%. 10% belongs to him. But due to familiarity, it causes a person not to revere that. He can do whatever he wants. Bwana apewe sifa. Number 2, uzoefu huwa unazuilia kupokea mafuta ya Mungu maishani mwetu. Inahinder or limit full reception of anointing katika maisha yetu. Wakati tumesoma Mark 6 verse 2 to 6, Bible imesema ya kwamba mahali Yesu Kristo alizaliwa hakufanya miujiza mingi mahala pale. Miujiza mingi ni ile ambayo aliifanya kwingineko, mahala wale watu they were not familiar with him. Every time he would go there, they would celebrate him. This is God with us. This man is healing, is transforming lives. Watu wanajitokeza imani zao zikiwa juu. But in his home place, gaka kamwana githĩ ti karĩa ka Maria. They were so familiar with him. And therefore, he could not do many miracles unto their lives. The same case is happening today. Kwa sababu ya kuwa too familiar with this God, inazuilia utembezi wa mafuta ya Mungu katika maisha ya watu wa Mungu. There is one danger of the spirit of familiarity. Inazuilia kupokea mafuta ya Mungu because of becoming too familiar with him. Kumzoea huyu Mungu. How I wish and pray in the name of Jesus Christ that the power of the spirit of familiarity will be broken. Hallelujah. And we receive the anointing and the power of God to do wonders and miracles like the first church. Hallelujah. In the book of Acts, chapter number 5, here tumesoma verse 2, Ananias and Sapphira, they were familiar with the Spirit of God. They were familiar with God. And that's why wangefisha hata ile vitu ambazo walikuwa wameahidi ya kwamba tukiuza hii shamba, the proceeds we are going to give. Lakini kwa sababu ya uzoefu, they became too familiar. They reaped death in the presence of God. Do we want to see God do wonders in our lives? The spirit of familiarity must be broken. Tunataka tutembee na mafuta ya Mungu. Kumzoea Mungu kanisa lazima kuondoke. Tunataka nguvu za Mungu zitembee pamoja na sisi. Lazima wapendwa, tukaweze kuvunja huyu roho wa uzoefu. Yesu angefanya miujiza mingi pale alipozaliwa, lakini walimzoea.
Walisema huyu kijana tumemuona hata akizaliwa. Wazazi wake tunawajua. Ndio hao wanapita pale, wanapitaga pale wakiwa wamevaa kara. Kwao si tunakujua ndio pale. Si hawa ni ndugu zake ambao tunawaona pale. Si hata huyu ni sister yake ambaye yuko pamoja na sisi hapa. Haka kijana kanatuambia nini? Na kwa hivyo the Bible says they offended themselves. Sio Yesu alikuwa na shida kwa upande wake. Yesu angefanya miujiza pale vile ambavyo alikuwa anafanya kwingine. Lakini hali ya mioyo yao ya kumzoea ikazuilia mafuta iliyokuwa ndani yake kufanya kazi katika maisha yao. Atukuzwe Kristo. Atukuzwe Kristo. Kanisa, tunatamani nguvu za Mungu na kutembea na huyu Jehova. But we must break the power of the spirit of familiarity. Lazima tuvunje nguvu za roho wa kumzoea Mungu. Kama tungetaka miujiza na ishara na maajabu zifanyike, kama tungetaka mafuta ya Mungu itekeleze makusudi ya Mungu katika maisha yetu, we must destroy and break the power of the spirit of familiarity in our lives. It is hindering us from receiving the anointing of God, from receiving and moving with the power of God. Bwana wetu apewe sifa. Number 3, familiarity makes you critical. Huwa inafanya mtu akaweze kuwa, sijui critical tutasema ni nini? Vile ambavyo akina Miriam na Aaron walifanya kwa Musa, tumesoma in the book of Numbers chapter number 12. Walianza kuwa critical towards Moses na kuanza kuulizana, je, ni lazima huyu jamaa awe ndiye ambaye anatuhubiria? Ni lazima awe saa yote ndiye anatuambia vile Mungu anasema? Na tunaona kwanza kuna mahali alikosea, alioa Muethiopia. They were too familiar with God and even his servant, and they became critical. Bwana apewe sifa. Atukuzwe Kristo. Jambo la nne, hali ya kumzoea Mungu inasababisha kitu tunaita stagnation. Unakuta maisha ya mtu wa Mungu haibadiliki. Ako katika lile eneo ambalo alikuweko last year na last year but one. This person is not growing. This person is not moving ahead. How many people know that our God and the power of the Holy Spirit is not a monument, but it is a movement? Praise the Lord. Atukuzwe Kristo. But some Christians, you find them, they are like a monument. Jinsi ambavyo walivyokuwa jana, ndivyo walivyokuwa juzi. Eneo lile ndilo ambalo waliokuweko hata last month, hata last year. There is stagnation in the life of that person. Stagnation inasababishwa na the spirit of familiarity. Kumzoea Mungu. How I desire that we're going to be revived within us and repent before God kwa sababu ya kumzoea na tukajikwaa kwake. Atukuzwe Kristo. Bwana wetu apewe sifa. Roho wa kumzoea Mungu huwa unaimbia watu wa Mungu baraka za Mungu.
It robs you of God's blessings. Sababu ya Miriam kupokea ukoma ni kwa sababu ya uzoefu. Unakuta hata kama watu hawatapokea ukoma ambao ni physical, watapokea ukoma wa design fulani. Unakuta mtu badala ya kuoleka na miaka imefika, the flower of her age or the flower of his age, huyo mtu hapati. Inaweza kuwa ni a type of leprosy. Mtu anafanya kazi lakini hakuna manufaa anaona. It can be a type of leprosy. Biashara inaweza kuwa inaanguka. It can be a type of leprosy. Familiarity inazuilia mtu kupokea baraka za Mungu. Nimesema wale watu wa maeneo Yesu Kristo alizaliwa, nadhani Mungu alikuwa na baraka nyingi kuwahusu, lakini wakazuilia kuzipokea because they were too familiar with that boy. They were too familiar with that God. Walimjua sana. Praise the Lord. Praise be the living God. May God have mercy on us. May God have mercy on us today. May we set ourselves free from the spirit of familiarity. Bwana wetu apewe sifa. Even people are becoming too familiar with the men of God that God has entrusted unto them. Lakini wakisikia ya kwamba kuna Mnigeria mwingine anakuja KICC, wana flow mahala pale, na sio vibaya kwenda. Wakisikia sijui kuna Mghana mwingine anakuja sijui eneo gani, they are there. Do you know why? Wanaenda pale wamefungua mioyo because they are not familiar with that person. They are very expectant. Hallelujah. You need to be like that even to the men of God God has entrusted unto you. Ah, hallelujah. Tunahitajika tuwe hivyo. Na kama hata mimi ambaye nimesimama hapa, kama kuna kitu ambacho huwa nimejizuia nacho ni kutokuwa mtu wa kuwa familiar na my spiritual authority. Atukuzwe Kristo. Atukuzwe Kristo. Na nakumbuka kuna siku alinipigia simu. Kuona simu hivi nikaona ni yake. Jameni, karibu ningefanya accident. Ni lazima ningetafuta mahali niweke gari kando nisikize anasema nini. Bwana apewe sifa. Si kumuogopa. There is a difference between fearing and revering. There's a difference between reverence and fear. Praise the Lord. Atukuzwe Kristo. Na hiyo inatokanaga reference to another person inafanyikaga because of kitu kinaitwa kutokuwa familiar na yeye. Ukiwa familiar na mtu haitakuwa na hiyo reference. Hapana. Hata unaweza sikia nikimuita ithe wa Hereni, Mwathani arogocwo. Becoming too familiar. Bwana apewe sifa. Ndiyo kana mũranyita ũrĩa ndĩrenda kuga. Many people have blocked their blessings because of becoming so familiar with the servants God has raised for them. Bwana apewe sifa. Wanamwangalia tu hivyo wanasema, ah, ithuĩ ti pastor witũ wĩtagwo ithe wa Njeri. Si hata Njeri ndiye yule ameketi pale nyuma. Na kwa hivyo unakuta makanisani hakuna miujiza, hakuna ishara, hakuna maajabu. But how I pray in the name of Jesus Christ that today we want to deal with the spirit of familiarity in our lives in Jesus' name. Wapendwa, we can be familiar even with our altar. Tunakuja hapa, but the moment we are not familiar Unaingia katika nyumba ya Mungu ukiwa na reference, ukiwa na matarajio makubwa. Unatoka mahala hapa na miujiza yako. Unatoka mahala hapa na nguvu za Mungu. Unatoka mahala hapa na mafuta ya Mungu. Inavunja kila nira maishani. Wapendwa, kama kuna kitu kimenishosha ni kuwa familia na Mungu. We need to see things change in the body of Jesus Christ. Hallelujah. Wapendwa, tunahitaji tulete mabadiliko. Hallelujah. Na italetwa wakati ambapo roho wa uzoefu tumemnyima nafasi katika maisha yetu. Bwana wetu apewe sifa. Madhara ingine ya familiarity, it hardens the heart. Inafanya moyo uwe mgumu. Inafanya moyo uwe mgumu. Na unajua moyo ukiwa mgumu madhara yake ni gani? Yesu Kristo alipeana mfano wa aina tatu za mioyo. Na aina moja ni ile moyo ambapo mbegu zilipoanguka zilikuja zikachukuliwa na ndege wa angani. That is one type of heart, a hard heart. Moyo ambao has been hardened. Na moyo ukiwa hard, hata neno lihubiriwe miaka nenda miaka rudi, hiyo neno haliwezi likaleta mabadiliko katika maisha yake. Because the heart is not receptive to the word of God. That one is a disease caused by the spirit of familiarity. Becoming too familiar inasababisha moyo uwe mgumu. Praise the Lord. Uzoefu pia unaleta spiritual blindness, upofu wa kiroho. And also it causes deception, spirit of deception in the church. How I pray this morning in the name of Jesus that we want to be free from the spirit of familiarity. Kutokana na roho wa uzoefu. That we will be yearning for this God. Tuwe kama Daudi ambaye alisema ya kwamba ninakuonea kiu kama ayala ayaoneavyo maji kiu akiwa jangwani. David was saying, I'm not familiar with you. I have your thirst. Kiu yako ndiyo ambayo inanisukuma. Ninakutamani kama vile ambavyo mlinzi anatamani asubuhi. That's how David related to this God. He was not familiar with God. Mahali aliingia kuwa familiar na Mungu ni wakati alijikuta hata haendi kupigana vita wakati wafalme wanaenda kwa vita. Na hapo ndipo tunamuona akianguka na Bathsheba. Because he did not do what the kings were supposed to do. He didn't obey. And he even killed. But when he realized what he has done, he repented. And that's why he cried and said, usiniondolee Roho wako Mtakatifu kutoka ndani yangu, wala usinifukuze katika uwepo wako. He knew the danger ya kuondolewa roho ndani yake. May God help us this morning that we may overcome the spirit of familiarity. Kaweze kumshinda roho wa uzoefu. Bwana wetu apewe sifa. Ningetaka ufunge macho yako ukiwa umeketi tu hivyo.
Funga macho yako ambayo ni physical. Nataka uweze kujiuliza asubuhi ya siku ya leo, can I be the one who is hindering God to do the extraordinary in my life? Can I be the cause? Has my heart become so hardened inside of me? Have I become so familiar with this God? Have I caused the blessings of God to be withheld? Have I become so familiar with this God, with the prayer, with the fasting, that my life is not experiencing the life of God in me? I say, yes, Lord. I say, yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord. I say, yes, Lord. Nasema ndio. Nasema ndio. Ndio Bwana. Ndio Bwana. Nasema ndio. Baba wa mbinguni, tunasema ni asante. We thank you because of your word. Your word is you, and we have received you within ourselves, even unto the innermost parts ambazo watu hawazijui, hawazioni. Thank you because of the work that you are doing there. Asante kwa sababu ya ile kazi unafanya huko ndani. Ndiposa tuwe vyombo vya heshima, na baada ya maisha haya turithi pamoja na wewe, maana ni wewe huo unasema kile kilichomo katika moyo ndicho kitakachotuongoza. Takao kuwa na mioyo migumu ambao haibadilishwi na neno lako, hiyo mioyo ndio utaweka wazi. Asante kwa sababu ya operation ya siku ya leo, maana tunatoka hapa Bwana tukiwa na mioyo ya nyama, mioyo ambayo is going to respond to your word, mioyo ambayo itarespond instantly to your voice. Thank you, Lord. Thank you, Master. We are coming out of this place free from the spirit of familiarity. And therefore we believe that miujiza, ishara na maajabu zitatufuata. In the name of Jesus Christ. We give you praise and we give you honor. Hata tunapoingia katika juma jipya, natangaza ushindi na malango iliyofunguka, baraka na neema ya kutosha ya kutufikisha na kutuingiza katika hatima zetu. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, tutaondoka hapa tukiwa na nguvu za kukanyaga juu ya nge na nyoka na juu ya nguvu zote za muovu bila chochote kutudhuru. Tutatoka hapa na nguvu za kumiliki, nguvu za kutawala, nguvu za kuongoza katika jina la Yesu. Nguvu za kuangusha milima itayeyuka mbele zetu, sio kwa nguvu zetu ama uwezo, bali kwa nguvu za Roho wako Mtakatifu.
Jehova, hakuna chochote chetu kitazuiliwa kutufikia. Hakuna ngome itatuzuilia kuingia mahala panafaa. Kibali chako kitatutengenezea njia. Njia zetu zitalainishwa katika jina la Kristo Yesu. Kifo na mauti na magonjwa na maradhi haitatupata juma ambalo tunaingia katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Hatutapatwa na mwanguko. No compromise, but we will stand with your word. We will stand in your holiness, in your righteousness, in Jesus' mighty name. Jehova, hiyo mikono imeinuliwa. Natangaza ikajazwe na baraka juma hili. Chochote utaiongoza kufanya kwa juma hili tumeingia, na likafanikiwe, na likafaulu, na likafanikiwe, na likafaulu. Hii mikono, maandiko inasema you are the one that giveth the power to make wealth. Hii mikono ifanye wealth juma hili. Hii mikono ifanye utajiri juma hili. Hii mikono ifanye utajiri juma hili katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. We give you praise and honor. In Jesus' name we pray. Amen. Tuseme amen kubwa. Tupigie Bwana Yesu makofi mazuri. Makofi mazuri jameni kwa Bwana Yesu. Makofi mazuri ya ushindi. In the name of Jesus Christ.